Babangu alikuwa akaenda akatafuta mwanamke alikuwa anakunywa pombe, alikuwa anatuchapa akija akiwa refu, hakuwa akitupigia hata chakula. Sasa mimi nilikuwa naenda kwa hoteli na kijana wangu tunabebana, tunaenda kuomba chakula huko. Nikaenda nikapata bwana nikaoleka. Kuoleka kwa bwana nilikaa, kumbe huyo bwana alikuwa na bibi na hakuwa ananiambia alikuwa na bibi. Sasa huyo bibi yake alikuwa ananifuruga 6 hapo hivi ndio akaanza baba akaingiana na watu wa vijana wa mabangi.
Kuwa
Msichana akiwa primary akaanza kuvuta bangi. Atulii kwa nyumba, atulii, anakaa anarudi kwa hiyo kaboma, anakaa anarudi. Sasa nilikuwa ni kama ameniandika kazi ya kwenda kumtafuta tu, ni mtoto mmoja. Sasa mpaka ning'ang'ane na yeye ndio asome, angalau ndio anisaidie nikiseeka. Na bado hajaacha mambo na mapombe na manini, hata simuoni kwa nyumba, hata akiwa na mimba hakuwa akikaa kwa nyumba. Kwa nyumba anakujanga akisaa mtoto anaacha naye anaenda. Hao watoto wake hawajanyonya. Sasa hapo ndio amezaa watoto, sasa amefikisha watoto watano. Hawezi, nipate tu mtu anisaidie ampeleke tu rehab, angalau ajielewe. Juu sasa naona ananitesa, ni mimi ananitesa, anatesanga kila kitu ni mimi. Kwa hiyo na akiwa anakujanga akiwa mlevi, watoto akisikia tu akimuitia kitu hapo utatoka na kofi, enda mkaitie mama yenu.
nyumba
Sasa ni mimi, watoto ananitanga mama, ni kofi. Hata muitisha kwanza, akikuja kama hatujakula tunatoroka kwa nyumba, hatutakula hizo chakula, hatutakula kufurugwa, hatutakula kitu kwa hiyo nyumba.
na kitu.
Watoto wanatokanga wakimsikia ni kutoroka, wananiambianga ndio yule anakuja. Na wauliza ni mlevi, juu anakujanga hivi, anajuanga akiwa mlevi. Tukiona ni mlevi, chui, tunatoroka, kila mtu kona yake. Sasa mimi nakufanga, mimi nachapanga na katoto kadogo. Mtoto akiwa mdogo na ananitapanga juu, siwezi kimbia na mtoto mdogo. Na siwezi achilia mtoto juu, anapiganga watoto kukuua. Napiganga watoto vibaya sana. Siwezi.
Hello, welcome to Tales by Nelima. This is the story of Esther Wanjiru. Imagine having a daughter, umemzaa, umembeba, and then ana grow up, anaanza kukupiga. That's something that is so bad. It is not allowed in the African community. Esther is here, she's going to share her story. Karibu Esther, tuambie umezaliwa wapi, umelelewa wapi?
Naitwa Esther Wanjiru, nimezaliwa upande wa Murang'a pale kunaitwa Kariwa. Tulizaliwa tukiwa wanne, mimi ni watatu, vijana watatu, msichana moja. Tukaleo na nilikuwa na baba na mama. Kukakaa baba na mama wakaachana nikiwa miaka 4. Nikiwa miaka 4 nakumbuka nilikuwa miaka 4. Tukaachwa sisi wote. Mama kukosana na bwana, juu alikuwa ameoroka upande wa Murang'a. Mama akatoroka akakuja upande wa Nairobi. Kukaa pale nyumbani hapa baba dogo alikuwa anaishi huko. Kukaa nyumbani, ndugu yetu mkubwa alikuwa anasoma. Akaona vile tunataabika huko, akatuchukua sisi na ndugu yangu kadogo class born, akatupeleka Ukambani. Babangu alikuwa akiishi Ukambani, alikuwa ameandikwa kazi kwa shamba Ukambani. Ndugu yangu akatuchukua akatupeleka kwa baba. Juu hakuwa akijua mama anaishi wapi Nairobi. Kutupeleka kwa baba, tukaenda tukakaa kwa baba. Tukakaa kwa baba yangu. Babangu alikuwa akaenda akatafuta mwanamke alikuwa anakunywa pombe, alikuwa anatuchapa akija akiwa refu, hakuwa akitupigia hata chakula. Sasa mimi nilikuwa naenda kwa hoteli na kijana wangu tunabebana, tunaenda kuomba chakula huko. Nilikuwa hiyo hoteli walikuwa wakipiga mandasi, wanaweka kwa kabati juu. Sasa mimi nilikuwa nabeba ndugu yangu, ananikanyaga kwa mabega, anatoa mandasi tukakula. Tunachapa na mwenye hoteli. Na nikaniuliza ni nini, namwambia ni jana mtoto wetu analia njaa. Sasa tukamwambia tusirudi kupanda, tusirudi kufanya hivyo, hata tutakuwa tukipatiwa chakula. Sasa tulikuwa jioni tunaenda huko. Sasa kukakaa hivyo babangu akanichukua, kuna mama akakuja kumuuliza anataka nimwangaliange mtoto aende kazi ya kahawa, baba akanipatiana. Sasa nilikuwa nakaa na katoto kadogo, nilikuwa angalia sasa juzi kaanza kupiga chakula atakufa, nikukaa tu na mtoto. Sasa hiyo ndugu yangu kutupeleka akarudi tena ushago, alikuwa anasoma. Tena akakuja tena kumwambia watoto angalie. Sasa hiyo amezunguka, amejua mpaka pale mama yangu anaishi Nairobi, akakuja akaulizia ndugu yangu ako wapi sister yako, akamwambia kulikuwa tukaribu, akamwambia pahali mimi niko. Akakuta niko na mtoto, lakini aliambiwa na jirani achukue kaka mtoto, na pesa sikuwa nikipata. Juu tena hata singejua mambo ya pesa mimi, ni babangu alikuwa anakuja pesa nalipo anaenda anakunywa. Sasa ndugu yangu akanitoa huko, mtoto tukaachia jirani, akamwambia mwenye mtoto akija mwambie nimechukua mtoto wetu, nimemrudisha kwa baba yake. Sasa tukaendelea hivyo, baba hakuwa akitupigia, alikuwa anakuja kila siku, alikuwa na amekula amekuja, alikuwa tu anakuja wanalala.
Nikutuchapa tu juu tulikuwa tunakojoa pale walikuwa wanalalia. Ndugu yangu kuja kuona ile maisha tunakaa, ndio akatubeba. Hakutuacha, baba akaenda kazi, ndugu yangu akatuchukua. Sasa amejua pale mama anakaa, akatuleta mpaka Nairobi. Mama alikuwa anakaa baba dogo, alikuwa amejenga kanyumba ka cotton. Tulikuwa tunakaa tunaingia kanyumba ka cotton, vile Masai wanaingianga hivyo. Alikuwa amejenga na ka cotton. Hapo kuna mzungu alikuwa hapo karibu, tulikuwa tunamuimbia, alikuwa anaturushia mapeni. Zamani kulikuwa na mapeni. Juu tulikuwa tunaambia kwa fence hapa hivi, tunamwimbia, tulikuwa tunaambia jina baba dogo, tulikuwa tunaimba kawimbo baba, watoto wengi sana. Baba dogo deja, baba dogo deja deja. Alikuwa anachukua mapeni, anaturushia. Sasa huku ukiangalia juu tu watu tunaangalia chini juu mapeni ikianguka uokote. Sasa tulikuwa tumetengeneza kila kitu mtu kamkebe. Na ndugu yangu sasa tulikuwa tunaokota mapeni tunajaza kwa kamke. Tukiwa kwa kamkebe hata tulikuwa tukingoja ijae, tulikuwa watoto wengi sana na anatupatia scones. Tunapeleka mapeni tunamwaga kwa nyumba tena tunarudi. Mpaka saa ile huyo mzungu ataenda kulala, anatuambia sasa tumeenda kulala, tukutane kesho. Sasa sisi tunauza jioni tafika, hatuko tukisoma. Sasa tulikuwa tunangojea jioni, watoto tunajaa hapo kwa ufence. Anatutupilia mapeni, anatupatia scones. Tukakaa hiyo maisha ndio hiyo maisha. Mama wakafukuzwa hapo. Mama kufukuzwa hapo ndio akakuja akaajiriwa kazi kwa shamba. Sasa hapo kwa shamba ndio tumeguruia kwa shamba. Sasa hapo ndio tukaingia kwa shule. Sasa ndugu yangu ametuacha, ndugu yangu kutuacha kwa mama akarudi tena, akaenda akachukua tena yule ndugu yangu mwingine wa pili. Sasa sisi wote tuko na mama. Sasa tulikuwa tuna hao wengine wakaanza shule hapa na sisi tukaanza shule tukiwa wanne. Tukaanza shule tukasoma, tukasoma, hatukusoma sana. Hiyo wakati ilikuwa watu wanafika 8, class 8. Ndugu yangu wa tatu ndio amesoma secondary, na nikusomeshwa ni kusponsor. Sisi hatukusoma sana. Juu mama unajua kazi kahawa hakuna pesa mingi. Sasa mimi tulikuwa tunapiga chakula na kundi. Mimi nilikuwa naenda kundi Saturday na tafuta kuni ya wiki mzima Saturday. Huku kwa kundi tulikuwa tunakuta watu wamekaa kwa kichaka. Walikuwa tu tutaona wanatuambia, nyinyi wasichana ni nini mnataka ni kundi? Hata walikuwa wanatufukuza, walikuwa hakuwa watu wa roho mbaya. Tulikuwa tunaambia sasa hapa mtu kuja kutafuta kuni hapa, mtafutia karibu na barabara. Juu hata kulikuwa pahali sana juu tunakuwa tunainama hivi. Na tukaendelea hivyo hivyo na hiyo maisha na hiyo maisha tukaendelea na hiyo maisha. Hiyo wakati sasa unajua tuko mtoto mdogo niko kwa mama. Tukakaa hivyo tukaendelea hivyo, nikaenda nikaenda kazi kwa kazi maid, nikafanya fanya, nikarudi nyumbani. Nilikuwa naenda naajiriwa kazi ya maid naacha narudi kwa boma. Sasa nikarudi nikakaa, nikaenda nikapata bwana nikaoleka. Kuoleka kwa bwana nilikaa, kumbe huyo bwana alikuwa na bibi na hakuwa ananiambia alikuwa na bibi. Sasa huyo bibi yake alikuwa ananifuruga. Sasa ndio mama akasikia nimeoleka na yule amenioa ako na bibi. Ndio mama akasema nikujiwe nirudi nyumbani, nikarudi nyumbani. Mama akanikalisa chini akaniambia, usioleke huko, bibi ako na bwana, usioleke huko. Na unajua mimi sikuwa nikijua. Kumbe huyu bwana, huyu bibi yake alikuwa anaruko na kichwa na mimi sikuwa nikijua. Sasa wakati nilijua mama kuniambia nikarudi, bado nikarudi huko. Sasa nikaambia huyu bwana, usitupe huyu bibi ati juu kichwa imeharibika kichwa, na alikuwa na watoto, mimi sikuwa na watoto. Nikamwambia wacha nikae na watoto juu sasa bibi kichwa haisikii vizuri, wacha nikae na watoto. Bwana akaniambia hapana, ukikaa na watoto hutakaa na usalama juu atakuwa hiyo kichwa kiharibika anakuja kukufuruga. Sasa bwana akakata, nikasema, nikamwambia sasa mimi juu sasa hii kufurugo na mimi ni mdogo, acha tu nirudi nyumbani kwetu. Si ndio mimi nikarudi kwetu, nikarudi kwetu. Kukaa nikaona sasa hii mambo ya kuoleka na niko mdogo, wacha nifikirie nitafanya aje. Ndio nikaweka kakasi ya kahoteli, nikaweka kakasi ya kahoteli, nilikuwa napigia watu chakula, na napiga githeri na napiga chai, nilikuwa nabeba na mgongo. Naweka koto na hapa nabeba chai mtungi mzima, githeri na uji. Na vitu mingi nilikuwa nabeba sana peke yangu. Nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo. Nikaendelea na kahoteli, nikaendelea na kahoteli, nikaona sasa hii hoteli nayo, si unajua mjengo inaangaga ikiisha. Unapigia hii mjengo inaisha, una hivi hivi. Nikaona sasa hiyo hapana. Wacha ndio kama nitapata hata nika biashara. Nilikuwa tunafanya ka biashara. Naenda, nilikuwa naenda hata Namanga kununua tu sheet. Nakuja nauza, tunauza, tunarudi, nikaona hata hiyo haina faida. Sasa nikaanza kibarua ya kwenda kulimia watu kwa mashamba. Nikaenda hivyo, nikaenda hivyo, ndio nikapata ka msichana. Msichana Nikalea akakuwa mkubwa, nikapeleka shule. Akiwa class 6 hapo hivi ndio akaanza mambo, akaingiana na watu wa vijana wa mabangi. Msichana akiwa primary akaanza kuvuta bangi.
Primary.
Nikienda shule kumpelekea lunch, naambia na teacher, msichana mtoto hayuko. Nikamuuliza ako wapi? Hajaingia shule leo na niko na lunch. Kijana mwingine akaniambia huyo msichana wako kuja nikuonyeshe pahali yako. Nikapelekwa pahali nikakuta wamejaa mavijana wengi sana na wasichana, ni bangi tu wanavuta. Mimi niliona bangi, hapo ndio nilionea bangi. Niliona bangi nikiwa mzee mimi. Nikamuuliza sasa, hautasoma? Si usome kwanza. Nikamchukua tukarudi nyumbani. Atulii kwa nyumba, atulii, anakaa anarudi. Kwa hiyo kaboma. Anakaa anarudi. Sasa nilikuwa ni kama ameniandika kazi ya kwenda kumtafuta. Tu ni mtoto mmoja. Sasa mpaka ning'ang'ane na yeye ndio asome. Angalau ndio anisaidie nikizeeka. Nikang'ang'ana naye, nikang'ang'ana naye. Ila siku ya kwenda kufanya ndio aende secondary, kufanya mtihani ya secondary, tena hakuwa kwa nyumba. Nikapigia simu na principal akaniambia huyu msichana wako akikataa kwenda kufanya huyu mtihani, akikataa kuja tumuingize kwa nini wanaingizangwa? Kuna hatafanya hii mtihani, na nilikuwa nimelipa kila kitu.
Register mtihani.
Nikapiga simu kama leo na kesho ndio anaenda kurejesha hiyo mavitu. Nikaamuka nikaenda nikamtafuta, nikamwambia oi, sikuja tu bado ufanye mtihani yake. Akaniambia nitaenda kufanya. Hakulala kwa hiyo siku. Mimi tena nikamwamkia saa 11 nikamkuta huko huko kwa mabangi, nikamtoa. Siku ya mtihani nilimtoa kwa mabangi. Nikamwambia kijana mwingine nipeleke, nisiende kuchapa huko nao watu. Akanipeleka tukampata tukamshika. Walikuwa wanapelekwa na gari. Nikamake sure amepanda gari ameenda. Na nikamwambia mwalimu akienda, ambia mtu aniambie ameenda. Wakaenda na akafanya mtihani. Kufanya mtihani akakuja kwa nyumba. Kukuja kwa nyumba nikamuuliza mmefanya mtihani? Akaniambia tumefanya mtihani. Akatoka akaenda. Akarudi huko. Sasa ndio tukakaa, nikasikia nikaanza kumtafutia shule sasa. Nikatafuta shule nikapata shule. Tena nikamtoa kule kule. Nafuatana tu na yeye juu anataka asome. Juu hakuwa mjinga. Nikamwendea huko na nikamwambia kuja mtihani imetoka na kule umeitwa shule, mimi sina pesa ya kupeleka huko umeitwa shule. Wacha nikutafutie ka private pale nitakuwa nikipata pesa ya kukulipia. Juu mimi sema boarding sitaweza. Nikampeleka ka shule, shule ya day. Alikuwa analipa shilingi 10. Mbao 10 kwenda na 10 kurudi. Hapo akienda mguu na ni karibu. Juu hapo akitaka kusoma. Sasa ilikuwa inanibidi nakopa, naamka asubuhi napigia watu milango anikopesa hata kama ni mbao ndio aende. Juu siku hiyo wakati siku hata na pesa. Sasa tukija kwa biashara hakuna sasa kazi nafanya ni kibarua. Na kibarua hakuna si mpaka upate. Akaenda hiyo akasoma hivyo akaendelea hivyo akaendelea hivyo mpaka form 2. Class 8 alifanya akiwa na mimba, hapo nimesahau. 8 alifanya na mimba. Juu nakumbuka mwalimu aliniita akaniambia, na unajua huyu msichana wako vile yako, nikamwambia eh. Akaniambia mwalimu akaniambia atasoma tu hata ikiwa hivyo. Nikaona na hata hakuwa amefika miaka 15, hakuwa amefika hata miaka 13. Na nikaona kweli ako na mimba. Hata sasa nang'ang'ana naye kwa secondary bado ako na mimba. Secondary akasoma na mimba. 8 amefanya na hii. Ndio aende secondary kulikuwa kumegoma shule. Walikuwa wamegoma. Sasa alisaa shule walimu wakigomoka akaingia na wale wengine. Hata hakuna mtu alijua kama amesaa, lakini amesaa. Kamtoto mimi nikamwambia kamtoto nitakaa na kamtoto na wewe urudi shule. Sasa watu wakifungua shule akafungua na wale wengine. Sasa hata huko hawakujua kuna mtoto kwa nyumba. Nikamwambia endelea na mtoto, endelea na shule, hata mimi nikimbilie mtoto. Akasoma form 1 akasoma. Si mjinga, akasoma form 1, form 2. Amesoma form 2 hapa hapa katikati form 2 tena amesaka mtoto kengine. Ni form 2 alisaka mtoto kengine au ni form 4? Hakutaka mtoto kengine. Form 4 alifanya na mimba. Form 4 alifanya na mimba. Sasa kutoka hapo na bado hajaacha mambo na mapombe na manini, hata simuoni kwa nyumba. Hata akiwa na mimba, hakuwa akikaa kwa nyumba. Kwa nyumba anakujanga akisaa mtoto anaacha naye anaenda. Tukaendelea hivyo, akasaa mtoto tena, kukaa akasaa mwingine. Tukakaa anasaa mwingine. Nikamuuliza, woi Ngai, si ngoja nikinilealee Angalau kakue katoto kakubwa. Sasa unajua unanitesa, juu hata unisaidiangi, hata kufulia nguo unisaidiange. Si uko je? Nani unaambia hivyo? Akiwa namuonanga akisaa, akileta mtoto kwa nyumba,
Mm.
hao watoto wake hawajanyonya. Sasa hapo ndio amezaa watoto, sasa amefikisha watoto watano.
Mm.
Sasa wako wangapi?
Mm.
Ako na kame kanaelekea kasana ka kwanza kako class 8. Kapili kako 4, lakini kalichelewa, kako 3 kamechelewa. Ka tatu kako na miaka 4 na nusu. Ka watatu. Wa nne ako na miaka 4. Watano kanaendelea miaka 2. Na hata sasa tunaongea na wewe na nimesha mpeleka mpaka Lang'ata juu ya kunichapa na nichapanga.
Mm.
Na nimeona juu hajaacha kunywa hizo mavitu. Hata mimi naulizanga si nipate tu mtu anisaidia ampeleke hii rehab.
Mm.
Angalau hizo mavitu juu hawezi lala kama hajakufuta hizo vitu. Hawezi, nipate tu mtu anisaidia ampeleke tu rehab. Angalau ajielewe. Juu sasa naona ananitesa, ni mimi ananitesa, anatesanga. Kila kitu ni mimi kwa hiyo nyumba. Sasa hivi hata sasa nimebeba kamba na nini napanga naenda kutafuta kuni ya kupiga.
Mm.
Naenda kutafuta kuni, juu mimi napiganga na kuni. Mpaka ning'ang'ane hivyo. Sasa saa nyingine natafuta kuni hata sijui atakula nini jioni. Unaona sina kazi mimi. Mimi sifanyangi kazi. Nakaanga nikitegemea hata watu wakisikia kama msaada pale tunaitiwa kaunga, tunaenda nachukua kaunga moja. Niambie kaunga kamoja na hakana hata mboga, hakana hata mafuta. Kaunga kamoja hao watoto wote, hebu niambie watoto wanawaka katoto kadogo kadogo anatakanga maziwa. Mimi sina pesa ya maziwa. Saa ingine hata wanasidanga hawajakula kitu. Nashindwa ni huyu mdogo nitapatia au ni wao wengine. Hata ni bahati siku hizi watoto wanakula shule. Sina stress ya lunch. Na hata hiyo kuburi mimi nakosanga. Kulipia shule, nakosanga hiyo chakula ya shule, nakosanga hiyo kuburi. Wanasinda hivyo, wanasinda hivyo. Hata kijana wananiambia mimi sisi hata kama utalipa hiyo saa, sisi kesho hatutaenda shule. Juu tunasinda njaa, tunasinda tukagawa hiyo chakula na watoto wengine. Mimi naambia tu mkae tu, mkae tu hivyo, Mungu atasana. Mungu tu atakuja. Juu huwezi ambia mtoto akae kwa nyumba. Afadhali aende kwa shule akagawiwe chakula na wale na wenzake. Sasa tunakaanga tu hiyo maisha. Mnakaa hiyo maisha ya kuteseka kuteseka hivyo. Mimi hapa nakaanga na wewe tunakaa kwa ghetto kwa silamu. Mimi sina pahali na sasa ati hata kama ni siku napeleka watoto wangu, sina pahali mimi. Hata hii ghetto ikiisha, hata sijui nitafanya nini. Sijui hata nitawapeleka wapi. Hiyo ndio maisha nakaa, hiyo maisha ya kuhangaika na shindo sasa hata nitafanya safanya aje. Tena ujue kulelea watoto, ghetto ni kubaya sana kulelea watoto. Juu hakuna mambo yote baya iko kwa ghetto. Ghetto kuna mambo baya sana. Hata naomba tu Mungu anisaidie nipate tu pahali haki angalau niende nikalele hawa watoto wasikuwe kama mama yao. Wasikuwe kama mama yao haki. Naomba mtu anisaidie. Mungu anisaidie au kwanza nipate mtu anisomesee hawa watoto. Naona hii maisha wanasema ni sababu saa ingine wanakosa vitabu. Wanakosa kitabu hata kalamu wanakosa. Wanaamka wananitanga mama, mama. Hebu niambie watoto hao, watoto wa aina wanakutia, wewe anakutia kitabu, wanakutia sijui nini, na sasa hiyo hata kobole mimi sina. Hata chai sijui anakunywa nini na anaitisha kitabu. Mimi naambianga tokeni nyinyi muende. Ndio sasa wamesinisimamia hapo. Mama yake akikuja anakujanga akishikilia kwa maukuta hivi. Anakujanga ameshikia hata ajuangi watoto wanaitisaga kitabu. Ajuangi?
Na anakuja kwa nyumba kila siku.
Hapana. Na akiwa anakujanga akiwa mlevi. Watoto akisikia tu akimwitia kitu, hapo tutatoka na kofi. Enda mkaitie mama yenu. Sasa ni mimi. Watoto wananitanga mama. Ni kofi, hawezi muitisha kitu. Utagongwa, anauliza watoto, mimi nimekula, ndio niwatolee pesa wapi? Hawamuitisangi juu akitamka hiyo kitu atagongwa asikie. Na kwanza akikuja kama hatujakula tunatoroka kwa nyumba. Hatutakula hizo chakula. Hatutakula kufurugwa. Hatutakula kitu kwa hiyo nyumba. Watoto wanatokanga wakimsikia ni kutoroka. Wananiambianga ndio yule anakuja. Na wauliza ni mrefu juu anakujanga hivi, anajuanga akiwa mrefu. Tukiona ni mrefu, twi tunatoroka, kila mtu kona yake. Sasa mimi nakufanga, mimi natapanga na katoto kadogo. Mtoto akiwa mdogo ananitapanga juu, siwezi kimbia na mtoto mdogo. Na siwezi achilia mtoto juu, anapiganga watoto kukuua. Napiganga watoto vibaya sana. Siwezi. Sasa wanatorokanga, akitoroka mimi naambia naenda kukuitia askari. Ndio akunisumbua. Najua nimesema wewe msikisha atakangi hiyo jina askari. Watoto sasa watoto wametoroka, nikitaja askari anatoka kwa nyumba anatoroka. Akitoroka ndio mimi sasa naenda kutafuta watoto. Na ujue ni ghetto, wamekula mtoto kwa kona yake. Si ati najua pale naenda kuwatafuta, juu hakuna pale wanaendanga. Ni kukaa kwa mtu kona yake. Sasa akinipita ananiambia nasikianga mam, niko hapa. Ananichungulianga hivi, mam niko hapa. Ako nachukua hako. Hivyo ndio mpaka niwapate wote.
Mm.
Usiku mimi naona nikisura jinja usiku na watoto. Lakini watu wanajua natoka toka kutafuta watoto. Huyu msichana amenisumbua. Nashindwa. Kwani watu wanakujuanga hizi mavitu? Kwani akili yao zinakuanga zimeharibika au ni nini?
Juu anakanga kama mawazimu. Anafanya vitu kwa ingine ni kama wazimu, mtu anafanya mambo ingine. Anasaoga akuja kwa nyumba uchi bila alizaliwa na kuna watoto wakubwa. Unajua mimi sioni na kitu kama hiyo.
Anakuja akiwa uchi.
Uchi anaoga anakuja akisimama hivi na kuna katoto kaka kijana. Mimi ndio nasikia hivi, nasikia kitu namfunika. Hebu niambie kitu kama hiyo. Kama mtu ni kama wazimu. Mimi namwambianga wewe, sio hata madhara uangalie kama wewe ni wazimu. Juu ile tutabia unafanyanga hiyo mambo mimi sionagi kama unakuanga kichwa mzuri. Na hawezi kaa kama hajakunywa kitu. Afadhali auze nguo yake ya mwili anunue akunywe. Yaani msichana amenitesa. Amenitesa, nasema mimi nikiona pahali pa kwenda mimi naweza enda. Juu sasa ni mtu ako na miaka 26, si mtoto, ati nimeacha mtoto. Mimi naweza enda pahali nile hawa wengine na nini. Juu kwanza huyu mkubwa namchapanga kumuua, hataki kumuona. Akimwona na anatetemekanga hivi, akiona mama yake anatetemeka. Juu akimshika atamgonga kumuua. Watoto wanamuogopa sana watoto. Mimi nasema nikiona pahali niende nilelee hapa. Mimi naweza muacha, mimi kwanza niende nishughulikie hawa nao wakubwa wakubwa. Juu hata kusoma sasa hivi Friday unaona wakitoka shule wakuta mimi siko naulizianga pabali. Mama wako maana nitanga mama. Wakisikia ni huyo mama yake hawawezi ingia. Hawawezi ingia kwa hata surura huko mpaka wanione mpaka nikuje. Na saa nyingine imeenda kibarua anakuja saa 12, natoka kibarua saa 12 na ni kibarua ya 300. Na hata ilikuwa 250. Kuna si mpaka nipate kibarua. Lakini unajua wewe sina kwa nyumba mpaka niende nitafute ndio kama nitapata. Ndio hata kama ni kibarua ya 50 ya 100, unaona ndio wapate kitu hata kama haraka, hata kama ni maziwa wapate. Sasa tunakaanga hiyo maisha ya kufurugwa na huyo msichana, kutufuruga. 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 Unajua mamangu tuanze mamangu ako na miaka 97. Mamangu anangana kana na kamuti. Ndio saa ingine ananisaidianga. Akikuja anamkoka leo kamuti.
Unaishi na mama yako peke yako.
Ne mama mzee ako na 97. Mama mzee, mamangu ni mzee. Hata mamangu asidangi kwa nyumba, saa hii ametoka.
Fanya nini?
Ametoka ameenda kwa barabara kukaa. Mtu akimwona akipita anapatiwa kasukari, kaunga tunakula. Mamangu akaangi kwa nyumba. Asubuhi saa 2 huwezi mkuta kwa nyumba. Namwambianga sasa mama, ukikaa hapa mimi nitakupatia nini? Unaona mimi nahangaika. Huwezi mkuta kwa nyumba. Anatokanga mapema. Huwezi mkosa kwa barabara huko hako kwa maduka amekaa hapo pahali bi. Ana shida mpaka jioni. Kuna wakati anakuja na kaunga, kuna wakati hakuji na kitu. Unaona? Akikuja akikosa tunakaa hivyo. Nikipata tunakula, tukikosa tunakula, tukikosa tunatoka tu hivyo. Unakuta watoto huku wanalia wanalia. Aka kadogo nikitoka kutafuta kibarua kana kimbilia sahani na kikombe. Nikikosa kitu kana nigonganga na vikombe na masahani nikaekea chakula mimi sina. Hebu niambie hiyo maisha tunakaanga. Na msichana haoni. Msichana akikuja na kitu yake ya kukula, anaenda anabahatika anakuja na tu chips na kakukuta anakula peke yake. Anakanga katikati ya dua anakula. Hawezi patia mtoto.
Ni wake.
Hebu niambie. Anaambianga watoto wende mama yenu atawapigia. Hawezi patia mtu. Anakula anaenda. Hata usiwezi sema ni wa hiyo boma. Ukiona akilala huku amekosa pahali pa kulala. Na hata tulalangi nyumba moja, mimi niko na kanyumba kangu analala kwa kanyumba kake hapo. Siwezi kukubali kulala nyumba moja na yeye. Juu anaweza kukua usiku na kisu.
Na hiyo rent analipa aje?
Si ni kwangu. Si tunakaa kwangu. Si mimi nashughulika. Si mimi nashughulika. Na hata unajua hata muda unajua mtu akikukodesha nyumba kuna watu wa huruma. Akiona hata kulipa uwezi anakuangalia tu hivyo. Anasema sasa huyu hata nikimfungia nyumba ataenda wapi na hawa watoto na huyu shosho. Lakini tunaenda hivyo tukibahatika tunampatia kitu kidogo kidogo anatuvumilia tu.
Na baba yao watoto wako wapi?
Mimi nawajua. Mimi nawajua baba watoto nawajua mimi. Nawajua na si wa baba moja, hata hawafanani. Si wa baba moja, eh? Siwajui. Hata aka kangine kadogo, kuna msichana alikuja hapo kwangu kama nimekabeba. Akaangalia akaniambia, na aka katoto kanafanana bwana yangu. Nikamwambia wewe, mimi mambo kama hiyo usiniambie. Enda mkaambiana huko kwa klabu. Usiniambie mambo kama hiyo. Unaniambia mtoto anafanana na bwana wako, mimi nifanye aje? Mimi maneno kama usilete maneno kama hiyo mimi usiniambie. Sana mimi usiniletee hiyo maneno. Sasa nikamwambia msichana, sasa ni kwani wewe unaandaga kusana na mabwana za wenyewe na sina ikiletwa mahaibu hapa. Ananiambia wewe, ananiambia nikimwambia hivyo, ananiambia wewe mami ukuangi na adabu. Ni mambo gani unaniambia hivyo? Namwambia oh, kwa hivyo utakuja kuchapa na wasichana. Unaenda kusana na mabwana za wenyewe. Na nikiongea hutaki kusikia nikiongea. Ananiambia hiyo ni yako na wao. Jua vile mtaongea.
Nakaa maisha mbaya sana mimi, maisha. Na sakuta ametufuruga huko, watu wamejaa kwa kijiji hapo. Na mtu huwezi nisaidia, utagongwa na mawe. Akikunywa hizo vitu zake akaribi yangu, utagongwa na mawe kuja kumkaribia ati achane na mimi. Unaweza kuta ameninyonga hivi, amenishika hivi na nisuluhisha kwa bro, kwa jua, ananisuluhisha huko. Ati ataniua. Nasemanga ataniua. Hiyo kitu nasema akirudia. Akikunywa hizo vitu zake atakangi kuniona. Atakangi. Na siku nyingine akiambia watu vile alikuwa anafanya, anasema ati hajui. Siku nikijua nilikuwa nafanya nini. Sasa juzi alikuwa amenikata hii kidole, nilikuwa nimeshonwa huku. Na unamwambia anasema ati hajui vile alikuwa anafanya. Mimi nikipata mtu ampeleke hiyo rehab ajielewe tu, apate hata kibarua, akaenda akafanya kibarua. Juu mtoto kama huwezi kaa naye na huwezi, nakwambia siwezi lala nyumba moja na yeye mimi. Siwezi. Huwezi jua ni mtu hata amkia kichwa kudunge. Anaweza kukua. Mtu anakuambia ati mimi natumanga hangaike, mimi natumanga hangaike na nini? Juu anatakanga akienda kusurua kile umepiga umpatie. Akute chakula kwa nyumba. Natoa chakula wapi mimi? Amesurura, amekosa kitu cha kula. Akuta hujampokea chakula. Namtolea chakula wapi mimi? Ni watoto nitapatia au ni yeye? Saa ingine tunakosa hata sabuni ya kufua manguo. Wanaenda shule na hiyo manguo chafu. Nimekosa sabuni. Saa hii nipate 100, ni sabuni nitanunua au ni kitu nitanunua ya kukula? Tunaona nitatangulia kitu ya kukula. Tatangulia kitu ya kula. Mimi shule ya watu naulizanga made ifike waenda wakakule huko. Saa ingine hata chai hawajakunywa. Wanaamuka. Hata wamezoea wakikosa chai, wakiona siakishi moto, amezoea. Anajua hakuna kitu huko. Sasa hebu niambie hiyo masomo hawa watoto, lakini Mungu tu wako. Unaona tu anasikanga tu masomo hivyo, lakini mimi sina anasoma na shida sana. Anasomanga na shida sana. Jioni akitokea shule hakuna kitu kwa nyumba. Hakuna kitu. Ni wacheza wacheza huko nje mpaka nione kitu ya kuwapigia. Hata mimi saa ingine nikikosa naenda kutafuta mama kwa barabara. Na mtu mama hujapata kitu, hakuna mtu amekusaidia na kitu.
Kwa hivyo mamako anafanya kazi ya ombaomba.
Ndio hiyo. Mama ni kazi ya kuomba. Saa ingine amkuta na pahali nakuta amanda kuna mtafutanga na sina nikimtafuta kama amepata kitu. Na niambia sasa nimepata kaunga ka kilo moja, enda ukapikange hiyo kaunga nione kama nitapata pesa ya boga. Nikienda nikikaa nikipiga kaugali na naambia watoto msikule. Na mimi sipigangi mapema. Juu ukipiga mapema atakula tena wamalize. Sasa na time na aka kaunga kwa nyumba tena narudi kwa mama. Nione kama amepata hata kama ni 50. Tununue nini? Tununue mboga. Naenda nakuta ana tena narudi. Na sinaga hivyo nikienda kumwangalia akipata. Juu hata akipata 50 haachi kuja kwa nyumba mchana. Anakaa kaa kama atapata ingine ya maziwa. Na unajua mama wazee vile anasikianga kiu ya chai. Mpaka ngoja apate akawa apate ya maziwa. Na apate kasukari. Hebu niambie kwangu sukari moja na watoto wote tutakunywa siku ngapi? Na si mpaka apate. Unajua mtu hawezi kukupatia kila siku. Hawezi, hakuna. Sasa hivi leo mnunue sukari ya kesho mnunue, hapana. Hata watu watashindwa. Kwani apelekanga wapi hii sukari ya hii kwa tunamnunulianga? Juu hawajui, analetanga kwangu tunakula na watoto. Mama yangu ndiye ananisaidianga. Na nimekwambia naye akaangi kwa nyumba na anakuanga na azima. Jioni akikuja kukohoa kwa nyumba, hata kuna siku naranga naonanga kama ngai na sina ikana kumtafuta kumwangalia kama anafumua, ni azima na anakanga kwa baridi. Hawezi kaa kwa nyumba, atakaa kwa nyumba akule nini? Na anakuwa mimi siwezi msaidia.
Anaenda kuombea town ama wapi?
Hapa tu hapa hii ghetto, kwa hii ghetto kuna tumaduka tuko hapo kwa hapo stage. Anaenda si town. Hata town atapata fare kwendanga wapi town? Hapo kwa hiyo tuduka. Anajulikana. Anaenda anakaa tu pahali. Watu wa Samaria mama akipita, shosho unafanya nini? Anamwanata anamwambia enda kwa ile hoteli kunywa kachai. Anakunyanga na kachai kwa kabag. Akinunuliwa, akunywangi, anafunga na hata kama mtoto kadogo. Na kuna wakati anakunyanga chapati. Ati kuna mtu alipita akaninunulia, nikamwambia hata nikakulia kwa nyumba. Juu anakuja anataka kuletea hawa watoto wangu. Unajua hata haya anatesekanga juu yangu. Na madugu yangu wako, lakini hana hiyo uwezo. Kwanza first born wetu alifariki. Second born alianguka na gari. Kuna gari ilianguka upande wa Nyahururu na akaumizwa vibaya sana. Hata alikuwa amepinduka mdomo, anaendaga kuchomo kila siku. Unaona aje huyo hawezi kumsaidia. Huyu naye mwingine wa huyu naye wa watatu, huyu last born alikuwa ameanguka, alikuwa driver, alikuwa ameanguka na gari, amevunjika miguu hata amewekwa chuma. Na anakaa upande wa bwana huku Nyandarua. Unaona huyu hawezi msaidia na ako na bibi na watu wake. Unaona? Hawezi msaidia. Mtu ako na mambo yake.
Unasikia huyu mkubwa ameanguka na huyu wa second born anaendaga kuchomwa. Yule aliharibika mdomo, aliharibika, aligongwa na gari vibaya sana akita kichwa yake. Sasa hakuna mtu anaweza mpiga jeki. Sasa tumebaki watatu. Mmoja ameanguka na gari, wawili wameanguka na gari. Mmoja ako na chuma mguu, mwingine aligongwa kichwa. Anaendaga kliniki kila siku kuchomwa, sio anachomango nini. Hawa hata unaona. Sasa ni wabibi wao. Sasa tunakanga na mama yangu, mimi tunakanga na mama yangu. Unajua hawezi kwenda kukaa kwa mabibi hawa hiyo madugu ni brother ni watoto wake. Sasa anaona mimi ndio rahisi kukaa kwangu. Juu mimi sina bwana. Kwangu hakuna mtu atamuuliza swali. Isipokuwa mimi sana atufuruganga, tunakaanga tu na yeye. Ni huwezi fukuza mama yako. Unaona? Sasa nitamfukuza aende wapi? Ana pahali pa kwenda. Ndio mimi nakaanga tu na yeye huko. Tunakaanga tu na yeye. Hiyo ndio maisha tunapitianga, maisha ngumu sana. Ngumu, ngumu sana. Ngumu. Kulala ni shida. Kulala tunalala chini. Nyumba inanyesha kama mchana. Kukinyesha usiku naamkanga kuhamisha watoto. Nawapeleka kona ingine. Yaani tunakaa maisha ingine mbaya sana. Maisha ya tabu, ya shida. Ya shida. Mimi nikipata pahali nitahama tu na mama yangu. Siwezi muacha. Nitang'ang'ana tu na yeye. Juu sasa nitamwacha nimwachie nani? Nitang'ang'ana naye mpaka dakika ya mwisho. Muwezi tupa mama yako, si unaona ni mzazi. Nitang'ang'ana tu na yeye. Tunang'ang'ana tu na yeye. Juu unajua kwanza watoto wa kijana ni kama hawashughulikangi sana na wazazi. Mtu akiwa na boma yake anachunga boma yake. Tena wanaona akimletea kitu watoto wangu watakula. Ndio akimletea kitu tutakula na watoto wangu. Sasa tena nani anamletea? Huyu amegojeka atatoa wapi na afanyagi kazi, hata anasaidianga na watoto wake. Juu afanyagi kazi, anasinaka kwa nyumba. Akienda hiyo kuchomwa narudi kwa nyumba. Juu aligongwa vibaya sana kichwa. Juu wale watu waligongwa nao walikufa, ni yeye alibaki. Sasa nakaanga hiyo maisha ya kuhangaika na watoto. Sasa unajua sasa mpaka uongee juu kuna watu wa huruma. Watasikia story wanisikilie huruma.
Huyo msichana wako anatumia madawa gani? Kando na bangi.
Mimi bado najijua majina kweli? Sijui majina ya hizo madawa mimi. Sijui majina. Na anamesanga kila siku. Sijui majina hii mimi. Hiyo vitu zimemharibu kichwa. Akikunywa ni wazimu. Akikunywa hata anatoanga maguo kwa klabu anakaa uchi. Uchi, hebu niambie, si unaona kama ameharibika kichwa? Huyo kichwa yake ifanya ikuangi hata mkiongea na yeye. Tena mimi siongeangi na yeye. Unaongea na yeye na nitatusiwa. Siongeangi na yeye. Nimwambie nini? Ananiambia ataki kusikia nikiongea. Atakangi kusikia nikiongea. Atakangi kusikia mimi nikiongea. Atakangi kusikia. Atakangi. Na ukimwambia atoke akatafute nyumba hawezi enda, ataenda wapi? Ataenda wapi? Namwambianga hata niondokee. Nikae na usalama nilee watoto. Aniondokoi, ataenda wapi? Nani ataoa mtu wa kukunywa mabangi na mapombe kila siku? Na mimi namwambia atoke aende, aniache tu mimi nikae na usalama, nikae tu. Hata kuniongezea stress nilikuwa na zile zingine, achane tu na mimi. Na hata tara huyu mtoto atanikuachia shida. Ananiachia shida. Na hata akikuta mimi ni mgonjwa hawezi nisaidia kazi. Ananiulizanga si ukufe. Anasemanga nikufe. Akisikia mtu amekufa anasema afadhali mimi ningekufa. Afadhali wewe ungekufa.
Na watoto wake?
Hiyo ajali. Anasemanga nikikufa watoto atapeleka, sitachukuliwa na sitaenda children home, hatana haja na watoto. Na unaona kweli ya kweli na haja na watoto. Iko hasi fulia mtoto nguo. Nilijaribu nikamwambia si fuliange watoto nguo na kuwapigia kile tutapata. Uendage hiyo kusudia kwako usiku. Hawezi kubali. Ananiambianga hiyo masaa ya kufua manguo ndio siwezi pata. Hiyo masaa siwezi, hivyo nasidanga hapo mimi siwezi. Mtoto amenitesa. Amenitesa mtoto. Kukusema kunitesa. Hata saa ingine naambianga Mungu afadhali hata singezaliwa mimi. Ile mashida anipitianga. Nikiona watoto wakilia njaa. Saa ingine nasemanga naongeanga vibaya sana na roho yangu. Watoto wamekuja wamenilalia, mimi sina kitu. Sina kitu. Hebu niambie, ukiwa watoto wote unategemea kuombaomba. Na ni ghetto, ni silamu naomba nani? Nani atakupatia? Unaenda kupiga hodi kwa mtu akupatie kaunga hata yeye hana. Unaona sasa unakaa na shida yako.
Labda ukapata msamaria mwema ambaye anaweza jitokeza kusaidia kuchukua wale watoto awasaidie.
Na juu kwanza hii unaona hata wakikula chakula bure, Vitabu na kalamu ni kununua, sina pesa. Wanaamka wananiita vitabu, mimi sina pesa ya kuwanunulia vitabu. Sina, wanaandanga hivyo. Mwingine kuna mwingine anaitiso sijui ya 300. Ananiambia nikikosa hiyo homework sifanyangi homework. Hata kitabu aliniambia apeleke yangi mwalimu juu ni kitabu moja. Apeleke yangi mwalimu imakiwe. Sasa sasa akiniambia ati watoto ndio watamsema. Juu kitabu moja atapeleka na hajafanya homework. Juu kuna kitabu watoto wanapatiwa hizo mavitu wanasoma hajanunuliwa sina. Ana sana sina kwa nyewe usiku sijui kuomba hiyo kitabu kuangalia sijui nini. Mimi namwambia pesa ikipatikana nitakununulia. Nitutue watoto wanaendaga tu shule waniondokea wakakule huko. Juu mtoto hana kitabu, hana kalamu. Sio na mimi nasema watu watoto waenda kakule na huko. Sasa mtafanya aje? Juu akisida kwa nyumba na sasa sida jaa na kwa shule hata sida jaa. Si afadhali hata kwa shida kwa shule. Wakuja kama ameshiba jioni. Hii chakula mimi imenisaidia, nimefurahia sana hii chakula. Hii chakula serikali imetoa watoto. Mimi imenisaidia sana hiyo chakula. Imenisaidia. Saa ingine hata mtoto anakuja unaona jioni ameshiba. Imenisaidia sana hiyo chakula. Baada ya mtoto kulala aje afadhali hiyo chakula. Na unasikia na wanawekewa ati wapi mimi chakula. Chakula wanawekewa wanakula wanabakisha. Hiyo chakula imenisaidia sana mimi. Sana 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 hata ikiwa nakosa hiyo kubure ya kulipa imenisaidia. Unaona hiyo chakula wiki moja ni shilingi 25. Ni 25 shilingi wiki moja. Yuti tunalipanga kubure. Niambia niko wiki moja ni 25 na ni watoto wanne.
Mtoto mmoja.
Nitatoa wapi hizo pesa? Hiyo chakula sio kama nikupatiwa napatiwa bure. Kubure si kama kupatiwa. Sasa mimi ningepata mtu anisaidia kwanza hao watoto wake. Nitafurahia sana angalau wasome kama wale watoto wengine. Wasikose kalamu, wasikose kitabu, wasikose kitu ya kukula asubuhi. Juu mtoto kama hajakula vizuri hata masomo kusikia ni ngumu. Si unaona? Nipate tu mtu anisomesee tu hao watoto wake. Asubuhi wakule vizuri, wakule, wakunywe kachai na wabebe kitu. Baada wanabebanga maji. Baada ya kubeba maji wakiamka wanakuta kitu ya kukula. Jioni wakitoka shule wanakuta kitu ya kukula. Mimi nasarara njaa. Unaona mtoto hawezi lala njaa. Mtoto hata tuma hata uweze kupiga piga piga maodi kwa watu. Nikikosa kitu nabebanga haka kadogo. Naenda kwa wenyewe kujua naenda kutembea. Ni angalau nione kama nitapatiwa chakula haka kadogo kakule. Unajua usibebana na wote.
Kadogo wake kwa miaka ngapi?
Kanaelekea miaka 2. Nikienda pale nikipata chakula kanakula. Na unajua huwezi enda kwa mtu kila siku. Huwezi enda kwa mtu kila siku. Huwezi enda kwa mtu kila siku. Na unaona mimi ni mama mzee siwezi enda kusurura. Unaona sasa nitakaa tu na mashida yangu. Labda niende tu niombe mtu kaunga. Juu siwezi enda kusurura mimi. Nikae tu na watoto. Unajua kuna Mungu juu mbinguni. Unakaanga saa ingine nasikia mtu anapiga hodi kwangu. Ananiletea kaunga ka kilo moja. Mwingine anakuja na ka cabbage. Na unajua mtu akikuletea kaunga au ka cabbage, Mungu atajua kule itatoka. Juu na mambo mengine naambia tu sasa Mungu, sasa mimi hapa mimi nimefika ni wewe tu. Juu siwezi mimi nitafanya nini mimi? Nitafanya nini? Naangalia tu Mungu akusikilie tu huruma. Ni Mungu anatumanga malaika wake wanakushughulikia.
Hiyo ni kawaida ama hiyo ni uchawi?
Si ndio mimi na shidangu. Si ndio mimi na shidangu. Kwanza huyu msichana wangu na shidangu. Wai. Mimi na shidangu sana, mimi na shidangu na hii maisha. Na shidangu sana na hii maisha, hii ni maisha gani? Maisha gani? Ule mama yao angenisaidia. Huyo ndio huyo. Hata aonangi kitu. Mtu anakuja akishikilia manyumba hivi. Aone tu pale pa kujiweka lale. Kuamuka, hui. Akiona tu mwangaza.
Hakuna kuoga.
Usiku akilala kwa nyumba, wakati tulikuwa tukilala nyumba moja kama hapo ameharibika sana juu sasa amekuwa ameenda akiharibika, alikuwa ananiambianga anasikia akiitwa nje. Ati wewe mama kwani usikii nimeitwa? Akisikia hiyo sauti hata ikiwa saa 8 anatoka na hata nyumba arudishi mlango. Lakini wakati niliona ameharibika sana sana, tulalangi nyumba moja na yeye sasa mimi. Mimi kageti alipiga mateke nikabawa alifunjwa. Sasa anakujanga ameingia. Anaenda na anajiuliza pale analalanga, anajua pale analalanga analala. Kwa hata anitangi. Anakuja nara, mimi naamka. Na ujue ukimuona naomba Mungu anisinisikie nikiakisha moto. Juu nitachoma na hiyo maji napiga. Nitafushiwa hiyo maji. Hata watoto tunaambianga watoto wanyamaze wasiongee, arararare. Tutoke kwa jiko. Asiamke na sisi. Kwanza akilala akiwa njaa, anakuanga mbaya sana. Akiamka.
Akiwa njaa, akosa chakula huko. Akiamka anakuanga mbaya sana, hataki kuona watu, hatakangi kutuona. Mimi naomba Mungu tu hata nipate tu mtu ampeleke marihabu atoe hiyo madawa za hiyo mavitu yake atolewe.
Haujawahi labda kufanya juhudi ya kumpeleka rehab?
Mimi sina pesa, hata siwezi jaribu. Nitampeleka na nini? Nitampeleka na nini? Kukula ni kuna saburi, sijawahi sikia saburi mimi sijui.
Lazima ukuwe na pesa.
Sijui. Sijui nikipata bure atakuja achukuliwe.
Na vile anazaa watoto akienda akifuatanisha kila wakati. Ushawahi jaribu kumtafutia family planning labda kwa kusimamisha uzazi?
Family planning amesema iweko. Kuna katoto alizaa nikaenda kwa hospitali nikasema aweko dawa. Aliwekwa ati hapa. Alikuja na mimba. Alitolewa hiyo vitu. Alikuja na mimba. Na sinaga nikumwimbia wimbo. Alitolewa kapata mimba. Ukimwekeza hapa hospitali anakuja ametoa hiyo kitu. Sasa nini nyingine nitafanya? Saa kama yeye amekaa hivi aka kamefika miaka 2 kuna madawa aliweko. Alizaa nilikuta unajua anaitanga na marafiki zake na mbio ako hospitali sasa ameenda kupata kamtoto. Juu anakuanga ametoroka kwangu. Mimi kusikia hivyo nikaenda mbio kwa hospitali. Hapa Muradi, hapa kwa hii ghetto yetu kuna hospitali. Nikaambia daktari huyo msichana amesema, ananijua huyo msichana anasaa ni wangu na ni wenye watoto wanatanga hapa hospitali. Akaniambia madhe, anasaa mtoto wangapi? Mtoto wa 5. Nilikuwa amesema ni wangapi? Nikaambia daktari ni wa 5, mwekeni hizo dawa. Nilishout huko kama wazimu. Nikasema woo, ni watano, mumweke dawa si watatu, mumweke dawa. Ndio akawekwa, ndio sasa amekaa kaa, ana mimba, ndio amekaa kaa kaangi. Oi akaangi. Akaangi. Daktari kama nimetoka na wazimu. Madhe, hebu ingia hapa. Hii msichana wako. Nikamwambia ule msichana wangu nataka mtoto watoto hospitali, mama ako wapi? Ni huyu. Na anasema mtoto wangapi? Amesema anasema watatu. Nilipiga nduru nikasema huu ni watano, daktari mumweke hizo madawa mnamweka kama mnawekanga watu. Mwekeni. Alitoka na hiyo dawa kwa hospitali hiyo. Ndio amekaa hajapata mimba, ndio amekaa hivyo amekaa. Ako taiga hata kama yeye anakuanga kuna mimba. Sasa amekaa kaa. Hata siamini amekaa kaa ni at least nipumzike mgongo. Unajisikia hizi vibarua naendanga na mtoto. Unaacha mtoto wapi? Mtoto ukipeleka daycare, jioni kikuja ukuja umeuma pesa na meno. Na umeenda umekosa kibarua. Sasa aka kadogo nasungukanga na mtoto. Mimi nakanga mtoto akienda shule. Nikungangana na ako. Saa kama hii ni vile nikuko Saturday, ningeenda nako kutafuta kuni, naendanga nako nakakalisa hapo. Natafuta kuni, nabeba kuni na mtoto nabeba. Sasa ni Saturday wao wengine wako kwa nyumba. Unafikiria anatokanga kifua aje wewe? Na Mungu ni wa ajabu, kifua sikuangi na shida ya kifua juu ya kubeba mtoto. Juu ni kiatu huwezi acha mtoto wako hivyo. Sasa kakiwa kadogo na sijanga nako kwa mgongo. Nikienda pahali kako kwa mgongo. Kila pahali naendanga tunashinda tukifuatana na hako. Hata kuna pahali nilienda kuomba kibarua nikanyimwa kibarua. Nikamwambia sasa mama wewe utafanya kazi gani na mtoto? Najaribu kuambia huyo mtu, huyu mtoto aliangi. Hataki, akaniambia hapana, mimi mtu na mtoto simpatiangi kazi. Mimi nikachukua mtoto wangu nikaenda nikafanya aje? Si nikarudi nyumbani. Nimehangaika na hawa watoto. Kuhangaika na watoto.
Na hii mkubwa ako miaka ngapi?
Anaelekea miaka 13. Ni msichana.
Msichana.
Anaelekea 13. Ako class 6. Na ako kengine kana ako miaka 6 hapo hivi. Miaka 6. Unajua hata sikumbukangi. Sikumbukangi.
Umesema kwenyu uendangi?
Wapi?
Kwenyu.
Ni wapi?
Mahali umezaliwa?
Siendangi kufanya nini? Babangu alifariki, mamangu alitupwa huko, unaenda kufanya nini huko? Siendangi huko mimi.
Hata ndugu zako waendi huko?
Hapana, hakuna mtu anaendanga huko. Huko tulitoka. Huko tulitoka. Tena unajua hii shamba ilikuwa ya Guka. Naona na alikuwa na vijana wake huyo Guka. Sasa kijana wake huyu baba yetu si alikufa. Alikufa. Unaenda huko kufanya nini? Mama alitoka huko, unaenda kufanya nini huko? Na mama yako waliachana na bwana. Huko hatuendangi sisi, sisi hatuendangi Ishagi. Sisi miaka yote tumeishi Nairobi. Mimi hakuna mimi hata siku kwa TV na watu tunaendaga kibaba mabag. Mimi sina pali na hata watoto wananiombianga, mama tutupeleka ushago. Naambia ushago kwenyu ni hapa. Nitawapeleka ushago wapi? Nitawapeleka wapi? Ushago na hatuna, sisi hatuna ushago. Sisi hatuna ushago sisi hapa.
Na kitu ikatokea sasa hivi mnafanya aje?
Sisi kitoka tutakaa tu hapa. Kile kitaendelea kiendelee.
Hakuna pahali mimi nasafisha hawa watoto wangu wapi? Sisi mambo yote ni hapa Nairobi. Hakuna pahali sisi tunaweza enda. Tutakaa tu kwa nyumba.
Kwani ndugu zako wanaishi wapi?
Ndugu ya sinakwambia moja ako hata hapa, ako hapa. Analipiwa nyumba na watoto wake, huyu aligojeka. Huyu mwingine ako ni wapi? Sijui flyover. Huyu alinunua kashamba flyover. Unataka ako na bibi, unataka aenda huko huko. Huwezi enda huko. Sana mimi unasangana na watoto wote upeleke kwa mtu. Siwezi enda nisiwaletee mashida mimi, wacha nikae na watoto wangu. Juu nikipeleka watoto atindeta kwa ndugu yangu na hata kuwaletea mashida huko kwa boma. Wacha mtu akae kivyake.
Sasa hizi unafanya kazi gani?
Hakuna kitu nafanya sasa. Hakuna. Hakuna kitu nafanya.
Nyumba unalipa pesa ngapi?
Hiyo nyumba kuna mtu alikuwa ameniachia. Na alikuwa ananiambia nikipata pesa naweza inunua, lakini sasa nalipanga nyumba ni turumu tatu.
Hmm?
Ni turumu tatu, lakini kamoja hata mlango wa kana. Alikuwa ananiambianga nilipange. Ni kitambo nimeishi hapo karibu miaka 30. Na nimekaa sana hapo. Sasa alikuwa ameniambia nikikaa nikipata pesa nitanunua, na nilikosa pesa ya kununua. Sasa
Pesa ngapi?
akasema hitu vitu tumepanda, anasema 800,000. Hitu vitu tumepanda. Tumepanda sana hitu. Unajua sasa kumechimbwa siwa na kuko na stima na kuko na maji. Sasa alikuwa anakujaga nikimpatia kitu kidogo anatosheka tu. Nikimpatia 1000, nikipata 200, hata kuna wakati anakujaga ananinunulia unga. Mwenyewe anakuja kudai anatununulia. Ndio anakuwa anashindwa sasa huku nimekuja kudai ni nini, mtalipo na nini huko. Anakuta hata kunywa chai. Hata namwambia hata kukula hatuna kitu ya kukula.
Sawa, wapatie namba yako ya simu.
Namba yangu ya 0 ni 0710 43 78 53.
Jina ni nani?
Esther Wanjiru.
Hiyo ndio majina yako ya kitambulisho.
Esther Wanjiru Mwangi.
Jina yako ya kitambulisho. Okay. Sawa sawa. Labda maneno yako ya mwisho.
Maneno yangu ya mwisho, wanisaidie tu juu ya watu, watoto tu ndio nalilia. Unajua sasa mimi nimesema watoto tu wanisupport tu juu ya hawa watoto. Ndio hawa watoto wa garo wakuwe na maisha, wasikuwe na maisha kama ya mama yao. Unajua akinisaidia na mimi nitaenda nitawapeleka kasuri kazuri, vitabu wakuwe na vitabu vizuri, wasome kama wale watoto wengine. Wasome hii mashida ya kukosa chakula, kukosa nini, nipate tu hiyo kitu ya watoto. Tu watoto tu ndio niko na shida nao. Na mtu akipata kunisaidia ninunulie tu pahali pa kuwapeleka. Nimesikia mimi sina pahali, sina ushago mimi. Nipate tu pahali pa kuwapeleka. Hata nikipata pahali hata naweza watoa hii ghetto. Hii ghetto tunakaa ghetto juu ya mashida. Ghetto kulelea watoto iko na mashida mbaya na mambo mingi sana. Juu tumekaa watu aina yote, watu wabaya, watu wazuri. Sasa unaona hii tabia, hujui mama akajifunza kukunywa mageto. Hapa ndio alijifunza kukunywa hii mabangi. Nikipata pahali tu kulelea watoto tu nitafurahia sana haki. Niwatoe kwa hii masilamu. Nalilia tu watoto.
Sawa sawa. Asante sana kwa muda wako.
Asante.